Lakini baba, kwa nini usituweke tu wazi tuweze kujua kwamba huyu mtu mtoto wake ni nani sasa?
Wewe unavyoona hapa kuna mtoto katika nyinyi anayefanana na yule mgeni.
So hivyo baba, kwa mfano huyu hapa, eh? Anafanana na wewe vizuri kabisa.
Aha.
Pinki hapo pia anafanana na wewe.
Aha.
Mimi pia nafanana na wewe. Kila mtu anasema.
Aha. Aha.
Lakini labda huyu mimi na wasiwasi naye.
Hapana.
Unasemaje? Mimi naweza kufanana na huyu jamaa?
Ah.
Eh? Labda Pinki bwana.
Wewe umefanana nani hapa?
Kwa mimi ni mtoto wa pili.
Ah. Huyu kafanana na mama yake.
Labda Uredi.
Niangalie.
Nyinyi ndio mnakwenda na mimi.
Ah, sasa. Kweli mama yetu alikuwa mweupe.
Sasa
Sasa huyu Frank anaitwa Frank.
Sasa mimi ni wa pili.
Mtoto wake ni nani baba au?
huyo mtoto atakwenda kutafuta kwa baba na mama yake, si hapa. Mbwa yule anifanyi lolote. Mimi ndio nilizaliwa mjini, nikakuwa mjini, nikafanya mambo yangu mjini karibu. Acheni asiwatishe yule mbwa tu, ana kitu.
Uko visiwa vya Komoro. Sasa tufanyaje sisi baba?
Hebu jiandaeni mnaokwenda tuondoke.
Jamani.
Lakini mtu sikia, mtu sio mjinga atoke kule ati aje aseme mtoto wake bwana. Unafikiri ni mtu mzima yule? Eh?
Mimi mzee na wasiwasi naye bana. Kwa sababu kumbuka ile masuala ya nyumba, kuna mambo mambo anaficha. Bado kuna lingine. Huyu mzee ana siri kubwa sana ambayo hajatushirikisha.
Unajua mimi kinachofanyika sasa hivi naangalia ni machoni ambaye hajafanana na mimi atakuwa ni mtoto wa Frank.
Mimi naona ni huyu hapa. Uredi. Sababu Uredi kwanza mfupi.